Yeye mpaka afukuzwe, yeye mpaka aonywe kila namna. Kwa hiyo ni lazima ujiepushe, hasa kwa wale tunaobakia. Tuchape kazi kama ninavyoendelea kuzungumza na kusisitiza katika hiyo, na bidii, juhudi haijawahi kumtupa mtu. Kwa hiyo mambo haya kuyazingatia, ninaamini yana uwezo wa kukufikisha sehemu na kukutengeneza kuwa wewe unayetakiwa katika taifa hili, lakini kwako wewe na kwa jamii itavutiwa na itatamani kukaa na wewe, kwa sababu na wengine hapo wakija kuingia mtaani ni majanga. Yaani kama ni kabinti, wamama wanaanza kuhakikisha wanakaa beneti na waume zao. Kama ni kijana, yani ni mpiga madili, ni mwizi, yani ni kama jangili kule mtaani. Hebu tuziheshimishe taaluma zetu, tuziheshimishe taaluma zetu ili Mungu aweze kutusaidia.
Kwangu napenda kuiasa jamii yetu kuthamini na kuona umuhimu wa kuwapatia maarifa na ujuzi watoto wao katika vyuo kama hivi. Tunaposema dunia ya sayansi na teknolojia, tunamaanisha dunia ya maarifa na ujuzi kama huu. Ni dunia inayompa mtu nafasi ya kuonyesha kazi na vifaa vyake kwa vitendo ambavyo vinaweza kupimwa hata kwa macho. Ujuzi unaweza kutatua changamoto katika jamii na kuwarudishia watu furaha. Ujuzi unafanya mtu alionao kuwa majibu ya matatizo ya watu wengine katika maeneo ya fani zao. Tuwajenge vijana wetu kuwa vijana wa vitendo, sio maneno mengi au chawa.
Tunaiomba serikali kutoa mkopo kwa wahitimu ili waweze kujiajiri wenyewe. Hoja ya kuwasaidia vijana kupata ajira ikijadiliwa katika majukwaa mbalimbali inaweza kufikia serikali kwa ajili ya utekelezaji wa kusaidia vijana wapate kujiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu tuliyoipata chuoni hapa tunaona kama msingi wa maisha yetu ya baadaye. Tunaahidi kuitumia vema kwa ajili ya kuinua maisha yetu wenyewe pamoja na jamii kwa ujumla. Pia tunaahidi kuishi kwa nidhamu na hali ya juu na uzalendo kwa ajili ya nchi yetu.